Every black person living should go to Ghana and see them slave camps so you can see what they did to us.
Ya, sikiliza kwa makini sana kinachozungumzwa hapo. Najua ni lugha ngeni, ila anachojaribu kuzungumza ni aina ya mateso ambao babu zetu walipitia.
You got to see what they did to us.
Hawa jamaa, hizo ni dungeons ziko Ghana.
You got to see how they built these dungeons underground and they put these churches on top and they dug holes in the ground to pump the music of what they call they Christianity into the holes while, man, they did.
Ziko Ghana ni sehemu ambapo walikuwa wanachukua watumwa. Kuna vyumba tofauti tofauti kama unavyoona hivyo vyumba, ambavyo ndani ya hivyo vyumba walikuwa wakichukua watumwa wanawaingiza humo.
Let me explain.
Kuna maeneo ambayo walikuwa wanawekwa kwa muda fulani ili wapunguze uzito, wananyimwa chakula au unakuta wakipewa chakula labda unakuta kwa siku mbili wanapewa chakula kidogo.
They walk them as far as they can first to make them lose weight.
Lengo ni kuhakikisha wanafiti.
They put them in a room, then they cut a door.
Alafu baada ya hapo kulikuwa kuna mlango ambao ulikuwa ni kama kipimo.
And after you've been in this room in 2 weeks, they walk you through this door.
Wanawachukua wanawapeleka kwenye ule mlango.
If you lose the right amount of weight, you fit through the door.
Yaani kama bado haujafiti, haujaenea kupita kwenye ule mlango, wewe bado hujakonda.
If you don't fit through the door, you got to stay in this room right here. Then you in this room for another week, they make you lose some more weight.
Wanawarudisha tena, yani unarudishwa unawekwa mle. Ilikuwa wanakaa wiki mbili tatu hadi
Then they
Alafu na jambo la kufurahisha
mwezi, hadi utakapokuwa
in another door.
sasa,
If you can't fit through the door, you ain't lost enough weight.
umekonda. Wakati wanatengeneza hizo sehemu zao za mateso,
You got to go through 4 doors like that before you go through the door of no return.
hiyo iliyoko Ghana, hiyo unayoona hapo, juu yake kuna kanisa. Yaani wanafanya ibada, wanamuomba Mungu wao juu ya eneo ambalo chini yake kuna watu wanapitia mateso, wanateseka. Huyu ndiye Mungu ambaye Waafrika wanamlilia kila siku kwamba atawaondoa katika mateso. Ni hatari kweli. Kwa wanawafanyia mateso ya design zote hizo kuhakikisha wanawatengeneza vile ambavyo wao wanataka ili waenee, wafiti, ili wasiwasumbue hata njiani, kwa sababu kisha dhoofika kwa njaa hauwezi hata kupigana. Kwa silaha yao kubwa ilikuwa ni kutesa kwanza watu na njaa, kwa kuwadhoofisha na njaa. Ndicho walichokuwa wanafanya. Alafu baada ya hapo kulikuwa kuna kitu kinaitwa door of no return, ambapo unapitishwa ukiingia kwenye hizo nyumba hizo, unavyoendelea na vyumba kule mbele ndio kuna mwisho kuna mlango. Huu mlango unaona kwenye picha hapa umeandikwa kabisa door of no return, ambapo umetokea kabisa baharini, kwenye fukwe za bahari kabisa. Kwa ukivuka tu kwenye huo mlango unakutana na mashua ziko pale, unapandishwa safari, utaonanaga tena na ndugu yako, utaonanaga na familia zako. Hawa ndio watu ambao leo wanatuambia kwamba mambo yaliyotokea ya utumwa yameshatokea, tusahau. Na kuna Waafrika pia ambao mi wanapenda kuwaita coconut, ni nazi. Nazi ukiona mgongo wake kule ina rangi ya kaki brown, ila ukiipasua ndani ni nyeupe. Tuna Waafrika wengi sana ambao huku nje wana rangi ya weusi, ila ukipasua ndani ni maji matupu, ni weupe. Umeona? Wanakuambia kwamba utumwa ulishapita, tuangalie tunafanya nini mbeleni. Weka kitu kichwani hichi na kwamba ukumbuke kabisa kwamba hauwezi kujua au kutambua unakoenda kama haujui umetoka wapi. Usipojua ulikotoka, hauwezi kujua unakoelekea. Inapaswa ujue ulitoka wapi, uko wapi saa hizi, hapo ndipo utaanza kuwaza unaelekea wapi. Sasa Waafrika tunataka tufocus na tunakoenda bila kujua kwamba misingi tuliyotengeneza nyuma. Nyuma palikuwaje? Lazima tuconnect na yale matukio ya nyuma ili iangalie yanatufikisha wapi. Hicho ndicho kinachofelisha Waafrika wengi au makokonati. Mzungu yeye hadi leo kuna kitu anaita Holocaust. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mambo yanayoendelea duniani, Kanye West juzi hapa alipigwa bani na makampuni mengi sana. Sababu ya nini? Hiyo hiyo Holocaust aliongelea kinyume, alienda kinyume na mambo yaliyotokea Wayahudi. Mambo ambayo yalitokea Wayahudi, mapigo waliopigwa na Adolf Hitler. Hadi leo ukionekana unamsupport Hitler, wewe utakuwa adui wa dunia. Ni kwa sababu wao wameshikilia media. Sasa wao hawataki watu tusahau tukio lililotokea juzi hapa kwenye vita ya pili ya dunia. Wanataka sisi wa Afrika tusahau. Wao hawasahau tukio la juzi tu hapa ambalo limetokea. Tena ni tukio dogo la Wayahudi, ameua Wayahudi milioni 2 sijui. Ila wao wanataka tusahau watu milioni 10 ambao King Leopold wa pili ameua Kongo. Mamilioni ya Waafrika ambao walikuwa displaced kupelekwa sehemu tofauti za dunia. Wanataka sisi tusahau hayo mambo na tuchukulie kawaida. Na tuna makokonati ambao ni Maafrika yamejaa, ni nazi tupu, yako busy kusupport huu pumbavu. Wa Afrika hatuwezi tukafika tunakotaka kwenda bila kurudia mifumo yetu ya nyuma. Hatuwezi tukafika tunakoelekea. Haya mambo yanatugusa kuanzia ndani. Haya mambo haya ninayoelezea. Tazama kinachoendelea.